Just a little. How was it?
It was okay, tough but good. Yeah.
You enjoy to play with Mashujaa?
We enjoy every game. We enjoy every game. Every game is different. Yeah.
How can you rate them?
No, they're a good team. Yeah, they're a good team. But we were better. Yeah.
Any word to Yanga fans?
No, to keep believing. We are not yet there. We are not there, but we are getting there.
Thank you.
Thank you.
Jumbe, habari yako?
Salama, mambo?
Poa, vipi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Tabasamu linaendelea kutawala ya Jangwani.
Kawaida yetu.
Mnajisikiaje kuona kwamba mnaendelea kufanya vizuri na kukaa kwenye malengo yenu sasa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, na mpaka hapa tulipofikia, mechi ilikuwa ngumu Kigoma, lakini tunamshukuru Mungu tumepata matokeo ya alama tatu muhimu. Basi hilo ndo la muhimu, mapambano yanaendelea, lakini nadhani tunazidi kuukaribia ubingwa.
Kauli yako ina tafsiri gani? Kwa asilimia 95 mnadhani kama tayari nyinyi ni mabingwa?
Kwa hali ambayo tayari kuanzia safari tulikoanzia mpaka hapa tulipofikia, kiukweli mapambano yalikuwa magumu zaidi, na japokuwa tunakoelekea mwisho wa msimu mechi zinakuwa ngumu, lakini kutokana na performance ya timu sasa hivi ilivyo na kikosi kilivyo, yani na uhakika kabisa asilimia 95 96 sasa ubingwa tumeshaweka mkononi.
Ilikuwa ni mechi aina gani dhidi ya Mashujaa nyumbani kwao tena? Pale mtani aliondoshwa pale.
Ngumu sana, ngumu sana. Mashujaa wamekuwa wazuri sana wanapocheza nyumbani kwao. Kwa kweli mechi ilikuwa ngumu mno, lakini tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, haina tatizo kutokana Young African ni timu kubwa. Kwa hiyo timu kubwa lazima icheze kikubwa.
Unasema kama mnara umeshuka hivi sasa hivi, mjumbe.
Tumecheza michuano mingi sana. Na tumecheza michuano mingi sana kwa wachezaji nao wanachoka, ni binadamu. Lakini cha msingi tunachohitaji sasa hivi tunacheza kwa malengo kuweza kupata pointi tatu muhimu ambazo zitaweza kutuweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa mabingwa.
Zimesalia mechi 5. Focus ni nini kwenu nyie viongozi, lakini pia mkishirikiana na benchi la ufundi sasa kuhakikisha kwamba pengine kwenye mechi 3 hivi jambo linakamilika?
Hakuna kingine zaidi ya ubingwa tu. Yaani focus yetu ni kutetea ubingwa. Kwa hiyo kilichopo tunapambana ili tuweze kutetea kombe letu.
Mashabiki unazungumza nao neno gani hasa?
Waendelee kuisupport team. Kesho kutwa tuna mechi nyingine dhidi ya Kagera, wajitokeze, then twende Arusha.
Faraja ya kutosha, lakini kwa sasa kazi bado kubwa mbele yetu, na inshallah tutakamilisha kama tulivyoanza msimu.
Lakini kushinda mechi bila shaka kuna ishara nzuri Vice kuelekea huko kwenye mechi 5 zilizosalia.
Yeah, ndio malengo yetu kila mchezo kuhakikisha tunashinda, na tunamshukuru Mungu tumekwenda Kigoma, mchezo mgumu pia nao tumepata alama tatu. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah. Tuna mchezo mwingine Jumatano na Kagera. Tunaamini Mungu ataendelea kutubariki tuweze kupata alama hizo tatu ili tusogee karibu na malengo yetu.
Ni kama kasi imepungua ile 5G ya raundi ya kwanza, sasa hivi ni 1-1 2-2.
Ligi ni ndefu na kuna muda mnatafuta matokeo ya kusonga mbele. Mechi zilikuwa ni nyingi na ratiba kama mnavyoiona, mechi hazipishani muda mrefu, inabidi ucheze mechi kwa malengo, na malengo makubwa kwanza ni alama tatu.
Mmesema mnaenda Kigoma kwa Rastaman, mmefika? Watu huko walikuwa na pressure, Rastaman ni nani? Rastaman ni nani?
Kigoma sisi tulifuata alama tatu, tumerudi na alama tatu.
Vipi ilitembea Vice kuhusiana na Rastaman?
Wapi?
Mliposti hata kama pia aliposti kuwa mnampata Rastaman nyumbani kwao.
Tumekwenda Kigoma kufuata alama tatu na tumezipata alama tatu. Tumepata tulichokifuata Kigoma.
Vice, mmeonekana kuwa bora katika kila idara, pengine timu nyingine zinafeli wapi mpaka Young Africans mmefanikiwa kuliteka soka la Tanzania zaidi?
Ni maandalizi na aina ya kuiandaa timu. Tumehakikisha kwamba tunawekeza katika mfumo mzima wa uendeshaji wa timu zetu. Tuna project kubwa sana ya timu zetu zote, sio tu hii inayoonekana ya senior team. Hii tumeanza nayo na taratibu tutasogea katika timu zetu zingine. Kwa hiyo haya ni sehemu tu ya mafanikio ya ile ajenda yetu kubwa ambayo sisi tumedhamiria na tuna mipango ya kuona inafanikiwa kwa klabu yetu ya Young Africans.
Vice, umefurahi kweli kweli na niliona andiko lako kule Instagram ukionekana unafurahi kweli kweli kuchukua alama tatu mbele ya timu ambayo ilimtoa mpinzani wenu katika michuano ya FA. Hii inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwamba Kigoma hakuna matata.
Kigoma?
Hakuna matata.
Waambie lolote sasa wananchi kuelekea mchezo wenu wa tarehe 8 pale Azam Complex, mnapaita nyumbani kwenu sasa hivi.
Mimi kwa kweli wananchi naamini watakuwa na wao wamemiss kuiona timu yao.
Tokea mara ya mwisho wameiona ikicheza na Tabora kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Jumatano wajitokeze kwa wingi, kwani tutakuwa tumezidi kusogea katika yale malengo makuu ya msimu huu. Chamazi kumekuwa ni nyumbani kwetu, tuje tukaoneshe kwa nini tumepabatiza Chamazi kwa nyumbani kwetu. Waje kwa wingi wapajaze, sherehe ndo zinaanzia Chamazi.
Shukrani.
Asanteni sana, kila la
Tumwache kwanza Azizi ya focus na ligi, tumalize ligi yetu hapa, alafu Azizi ya focus na kiatu chake cha ufungaji bora akikamilishe. Azizi aje ya focus na tuzo yake ya MVP aikamilishe, alafu tuwaambie sisi Azizi taarifa yake ya kubaki iko vipi. Twende taratibu kwanza, tusikimbilie kwenye usajili Azizi anakuwaje wakati hapa ana jambo kubwa la kulikamilisha, kuipa Yanga ubingwa wa 30, yeye kuchukua kiatu na kuchukua tuzo ya MVP. Na hata kwenye assist kule kazijua assist moja tu Azizi na Kipe. Kwa hiyo Azizi anaweza akachukua top assist, akachukua top scorer, akachukua pia na MVP. Kwa hiyo mwache kwanza amalize hii shughuli hapa. Alafu hilo swala la yeye kubaki au kuondoka, subirini mwezi wa ngapi hapa? Mwezi wa 6 inshallah.
Kwa nafasi mliopo sasa hivi Young Africans, tutegemee paredi au bado mnahitaji muda?
Tutapata majibu. Parade ni jambo ambalo tumeshaanza kulipanga. Nikwambie tu ukweli, mechi yetu na Mashujaa ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, ambayo kimahesabu ilikuwa inatufikirisha. Mechi ngumu. Lakini tukasema hii mechi tukipata matokeo mazuri, maana yake tumeshasogea zaidi. Sasa hivi ukiangalia bado kama pointi ngapi? 6 eh? Bado tukishinda mechi na Kagera inshallah, tukimfunga na Mtibwa, maana yake tumefanikiwa kuchukua ubingwa.
Kwa mechi mbili tu.
Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi. Sasa ni rasmi tutangazie wana Yanga, tumeshaanza maandalizi ya paredi yetu. Mwaka huu nataka tufanye paredi ya tofauti kidogo. Mwaka huu utakuwa ni ubingwa wetu wa 30. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania imechukua ubingwa mara 30. Kwa nataka tutengeneze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabaki kwenye historia pia ya mpira wetu. Kwa paredi mipango yake imeshaanza rasmi. Tunakwenda kupambana mechi dhidi ya Kagera, alafu tunakwenda Manungu na Mtibwa. Baada ya hapo tukishinda hizo mechi mbili tunakuwa tayari mabingwa. Tutawaambia sasa. Tutatoa paredi kule, tutaitolea wapi, mtakuja kuambia. Ila kwa sasa hivi mipango imeanza mdogo mdogo kuiendea sherehe kubwa ya Yanga msimu huu.
Mmefika kwa kina Rasta man.
Kwa Rastaman, yes, tulifika na tukakutana ndugu zake tukazungumza nao, na wao kimsingi wamefurahi sana, wamefurahi mno kuona kwamba tunakaribia kumuondosha Rastaman kwenye matatizo. Kijana wa watu alikuwa anaonekana kama utafikiri analipwa kitu kikubwa zaidi, kumbe analipwa kitu kidogo, lakini alikuwa anatumika jasho jingi. Tukawaambia wazazi na ndugu wa karibu wa Rastaman, tulieni, tutamchukua huyu kijana na tutakuja kuhakikisha anashirikiana na vijana ambao sasa nguvu zake zitakuwa na faida. Kumi ni Azizki. Bwana kumi gani? Kashaanza huyu kuharibu mambo.
Lakini mnahusishwa na kumsajili Chama.
Chama hichi.
Chama wa Simba.
Chama Clatous Chota Chama, nani na nani anatuhusisha?
Clatous Chota Chama. Mnahusishwa.
Mtandaoni huko.
Nyie waandishi ndo mna hii tabia, mnatuhusishaga sisi na wachezaji hao, alafu baadaye wachezaji hao wakishawapiga hela hao watu, nyie mnasema sisi tumewakosa. Kuweni makini na hao wachezaji. Huwa wanatengeneza mfumo wa kuwapiga pesa. Unajua wale watu wa kule mipango yao kidogo inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mchezaji akiwachekecha tu kwenda Yanga, basi wanalipa fedha nyingi kweli kweli. Mchezaji, kwa hiyo kuweni makini sana na tetesi zenu. Mtu pekee ambaye nimemwambia tumezungumza na wazazi wake ni nani? Rastaman.
Kibu.
Nimesema Rastaman, msinitajie watu wa ajabu. Nimesema Rastaman.
Au Shemalone.
Rastaman. Tumeshazungumza na wazazi, babu, bibi, wajomba, ndugu zake, wadogo zake, na wametushukuru. Tunataka mtuondolee kijana wetu kwenye matatizo. Kijana anatumia nguvu nyingi, analipwa hela kidogo. Mchukueni akafurahi kama anavyofurahi wenzake.
Shukrani semaji.